Mambo vipi wapenzi watazamaji, hope mpo vyema kabisa na mnaendelea kufanya vizuri sana kwenye chochote kile ambacho kwa muda huu mtakuwa mnakifanya. Kama mnavyojua, moja kati ya trending habari kwa muda sasa kumekuwepo na story Jacqueline Wolper ni mjamzito na nini, na nililetea story kwamba amejifungua finally, lakini pia licha ya kuwepo kwa tetesi za yeye kujifungua amekuwa na vimafumbofumbo fulani hivi akiwa hataki kuweka wazi ama bayana kuhusiana na uwepo wa mtoto wake wa pili, japokuwa tayari wambea tumezinyaka, yupo mtoto wa pili tena wa kike na jina linaanza na P na vitu kama hizo. Actually leo kwa mara ya kwanza baba wa mtoto wake Rich Mitindo kwa mara ya kwanza ameweza kufunguka kuhusiana na uwepo wa mtoto wao wa pili, japokuwa pia hajaainisha kama tayari Jacqueline Wolper amejifungua ama la, cause ameshare picha ya familia ikiwa ni Jacqueline Wolper akiwa na kitumbo na mtoto wao Pascal ama P, lakini pia akiwepo pia yeye mwenyewe Rich Mitindo. Na baada ya kuishia hiyo picha akaambatanisha na caption ndefu sana akisema, asante Mungu kwa zawadi hii nyingine. Wakati tulipofikiri kwamba tumebarikiwa mtoto wa kwanza, ajabu Mungu kaonyesha miujiza yake, katupa furaha nyingine. Nasubiri kwa hamu ujio wako. Karibu sana mwanangu, mama yako anakupenda sana na mimi pia na kaka yako, maombi yetu yapo juu yako. So kwa mujibu wa maelezo ambayo ameyatoa Rich Mitindo, anadai kwamba bado Jacqueline Wolper hajajifungua, lakini pia wanamuexpect soon as possible. Japokuwa story ambazo zipo na zinaendelea kusambaa kwa social media ni kwamba tayari amejifungua na ni mtoto wa kike na jina anaitwa P, na hizi zote ambazo zinaendelea kwa sasa kwa social media ni drama drama tu. Ukiacha hivyo pia utaona mastaa wengi wamepita hapo kwa comment section wakampa hongera nyingi sana Rich Mitindo pamoja na Jacqueline Wolper. Naomba nikusomee baadhi ya comment za mastaa before nikueleze kinagaubaga mambo mengine ambayo ameweza kuendelea kutokana na hiki ambacho kimetokea. Kuna Zamaradi Mketema, yeye kwa upande wake amefunguka kwa kusema hongereni sana kwa kuongeza mtoto mwingine. Mungu awalindie watoto wenu na wakawe baraka kwenye familia na jamii nzima. Na Rich Mitindo akareply pale kwa Zamaradi Mketema akimwambia asante sana. Aunty Ezekiel pia akawa moja kati ya watu ambao wamepita hapo, naye kwa upande wake akaweza kusema hongereni sana familia yangu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Lakini pia Rich Mitindo akareply pale kwa Aunty Ezekiel kwa kusema asante sana. Lakini pia Mashalava akasema wote hongera mama, Mungu akuweke wewe na familia yako. Huyo ni Masharafu akajibiwa na Rich Mitindo kwa kushukuliwa. Ukiacha hivyo pia kuna Petman wa kuacha ambaye pia ameweza kusema hongera sana wanangu. Of course Rich Mitindo pia akareply kwa kusema asante sana Rasta. Of course pia nimeona Marikia Karen, yeye hajaweza kutia neno bali ametia vi-emoji vya makopakopa. Kuna Kinaka Msukuma, yeye kwa upande wake amesema hongera sana ndugu yangu na unaupiga mwingi, unaenda spidi ya mama. Anaweza amesema hivyo Kinasa, alafu Rich Mitindo akareply kwa kumwambia ni kweli kabisa Kinasa. Lakini pia kuna jamaa hapa, yeye kwa upande wake ameweza kusema amen, may God bless your family brother. Lakini pia Rich Mitindo kwa hapo pia ameweza kureply kwa kumweka emoji za kushukuru tu. Ukiacha hivyo pia nimepita kwa Juma Lokole, amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa so excited na kile ambacho kimeendelea kwake Jacqueline Wolper pamoja na Rich Mitindo, na ameshindwa kujizuia pia mwenyewe kaishare picha ya familia kwake Jacqueline Wolper kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kisha akawapa hongera kwa kuambia wao hongereni sana Wolper Stylish pamoja na Rich Mitindo. Haya ndio majina ambayo wanatumia wao kupitia kurasa zao za Instagram. Lakini pia hakuishia hapo tu, akaendelea kwa kusema hakuna kungoja mtoto akue, na huyu hapa mpya mwingine akitembea tunabandika mwingine. Anafanya utani lakini akiwapa hongera. Of course baada ya hii kauli ambayo ameitoa Juma Lokole, watu wengi pale kwa comment section wametia maneno kwa namna tofauti tofauti, wengine wakimpongeza Jacqueline Wolper, lakini pia wengine wakimponda kwa kumbemenda mtoto wake wa kwanza P ama Pascali kwa sababu bado mdogo na tayari amepatiwa mdogo wake.
Moja kwa moja na kusomea baadhi tu ya komenti za waja kwenye mitandao ya kijamii, lakini hata wewe unayo fursa ya kutoa komenti yako, hivyo utafanya hivyo kupitia hapo chini kwenye box la maoni, na mie nakuhakikishia nitapita hapo niweze kusikia mtizamo wako. Kuna huyo amesema da, anakomboa time aliopoteza bila kupata mtoto. So huyo anasema Jacqueline Wolper anajaribu kukomboa muda ambao aliishi bila ya kupata mtoto, kwa sababu tayari mpaka walikuwa wanamzushia ni mgumba kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu alichelewa sana kupata watoto, na saizi kapata fursa hiyo, imekuwa ni bandika bandua. Kuna anasema sio hadi atembee, yani akianza kukaza shingo tu analetewa mwingine. So kuna baadhi wanamsapoti Juma Lokole na kauli yake wakidai kweli Jacqueline Wolper anatakiwa kuzaa chap chapu. Of course kuna mwingine amesema kweli dada wa taifa haongopi. So huyu anamzungumzia Mange Kimambi ambaye alikuwa mtu wa mwanzo kabisa kutoa taarifa hii, na wanampa credit kwamba alisema na kweli imekuwa kama ambavyo alisema. Kuna wanasema Richard anawadhalilisha ma ex wa Jacqueline Wolper. Sasa huyu anasema Rich Mitindo anawadhalilisha kinoma noma wale ambao waliwahi kuwa na bibie Jacqueline Wolper na akashindwa kupata mtoto. Kuna mwingine anasema pengine amekwisha kujifungua. Of course huyu anakwenda na usemi wa dada wa taifa kwamba tayari amejifungua. So kuna huyu pia anasema huyu ndiye mwanaume ameweza kumheshimisha sana Jacqueline Wolper. Of course ukiacha hiyo comment, kuna huyu anasema hongera sana Rich Mitindo kwa kazi nzuri, yani mpe hata sita ikiwezekana, mkija mkiachana watoto wote ni wa baba mmoja. So huyo anamwambia Rich Mitindo aongeze juhudi aendelee kupata watoto wengine. Kuna anasema fyatua ikiwezekana, akitokea leba toka na watatu kabisa, mali itapoa akirudi home. Acha wengine wenye mayai waendelee kulia kiepe. Hizo ni baadhi tu ya komenti na zipo mingi sana, sitaweza kuzisoma zote kwa sababu ya ufinyu wa muda. So naomba niishie hapo na kukumbusha tu, tafadhali sana endelea kubaki na mimi hapa, ukiendelea kusubscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua kabisa utakapofanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu lazima tu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tukutane wakati ujao. Nakupenda sana na kuthamini, lakini pia nakuaga kwa heri.